Ngoma inaanza, mshikaji anakula tu bata na wadada unaambiwa. Mshikaji kajipata anaishi maisha ya kifahari alafu ni maisha ya anasa kinyama unaambiwa. Yaani mshikaji kajipata na maisha mazuri, ni bonge moja la tajiri. Jina lake anaitwa Adeola. Lakini Adeola anavyoendelea kula bata, kumbe kuna dada mmoja kamtia mimba hukumtani. Dada jina lake anaitwa Arike. Dada Arike akawa anakuja kwa mshikaji Adeola, manake dada kapewa mimba na bwana mdogo Adeola. Lakini mshikaji Adeola kwa sababu kajipata, Adeola yeye anafanya tu anasa unaambiwa. Anamtimua kabisa udada ambaye kampa ujauzito. Dada Arike anafukuzwa kabisa, marufuku kuingia kwenye geti la Adeola. Yaani mshikaji Adeola yana mnyanyasa kinoma huyu dada wakati kampa mimba. Mshikaji ya maisha yake anafanya anasa tu. Sasa kinachokuja kumkuta huyu mshikaji Adeola baada ya kumtesa huyu dada watu ambaye kampa mimba, mshikaji anakuja kukutwa na tukio baya kinoma. Alafu na huyu dada ambaye kampa mimba ndio dada ambaye ni msaada mkubwa kinoma kwake. Kilichotokea unaambiwa ilikuwa sio poa. Cha kwanza, embu subscribe channel, halafu karibu kuutazama mchezo mzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, come on, you know my name. Ebana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu. Guys, watu wote ambao tunafanya hizi content za recap hapa YouTube, kuna huyu mshikaji, hii ni akaunti yake ya Facebook. Huyu mshikaji ni mwizi wa content, yani mwizi wa recap zetu. Anachokifanya, katusubscribe watu wote ambao tunafanya recap. Tukitoa recap mpya tu, yeye anazidownload na kwenda kuziweka kwenye akaunti ya Facebook. Wote tunashirikiana kwa pamoja na kuhakikisha tunamshusha huyu mshikaji. Tayari barua ya kumripoti iko tayari. Kwa hiyo cha kufanya, watu wote ambao tunafanya recap nchini Tanzania tunamripoti wote kwa pamoja, kwa sababu ni mshikaji ambaye anadharau kinyama, afu anajibu jeuli tu ukimtafuta, na bado anaendelea kutumia content zetu kwenye akaunti yake ya Facebook na kule kwenye group la watu wa recap. So naona mada ambazo zinaendelea, kwa hiyo ni swala la muda tu, huyu tunampiga chini, sio muda mrefu. Na kwa watu wote ambao wanaiba recap zetu na kwenda kuzipost Facebook, huyu atakuwa wa mfano na tutaanza kumshughulikia mmoja baada ya mwingine. Ngoma inaanza pana huyu mama akatoka kwenye majukumu yake ya kazi, kachoka kinyama, unaambiwa. Mama anaingia hapa sebreni, anakaa kwenye sofa, anashangaa kakalia vitu hapa kwenye sofa na vitu vimekasha garabaga la kinoma, unaambiwa. Yaani mtoto wake katoka shule kala chakula alafu kaweka kila kitu ovyo ovyo hapa sebreni. Basi mama kana anamwita mtoto wake anaitwa Adeola. Adeola, Adeola, hebu njoo hapa. Na kuna huyu mtoto mmoja akawa anakuja, jina lake anaitwa Adeola, na mama akawa anamwambia mtoto wake, yani tangu ulivyotoka shule nimekuandalia chakula umekula hapa sebreni, ila baada ya kula chakula umeweka vyombo ovyo ovyo sebreni, yani haujaosha vyombo na umetupa tu uniform yako sebreni, halafu umeenda kufanya mambo yako unacheza tu. Mama ile akawa anamkanya mtoto wake Adeola na anamwamuru mtoto wake Adeola aje kuosha hivi vyombo, na mtoto wake Adeola hakikisha anaweka uniform vizuri za shule. Basi mama anamfundisha mtoto wake tabia nzuri kinoma, manake dogo amekuwa hana nidhamu kabisa, unaambiwa. Na mama ile akawa anamkanya tu mtoto wake Adeola, yani mwanangu Adeola, baada ya kula chakula hakikisha unaosha vyombo vizuri na alafu unapaweka vizuri kinoma hapa jikoni. Kweli bwana mdogo akawa anaambiwa aoshe vyombo hapa jikoni. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye jioni ikawa ni muda wa msosi. Bwana mdogo Adeola amekuja hapa sebreni, hana hamu kabisa ya kula chakula. Baba akawa anamuuliza mwanangu Adeola vipi, lakini dogo Adeola yupo kimya kinoma. Da, mpaka ile baba akawa anashangaa tu. Baadaye mama akawa anatoa jibu kwamba mtoto wako Adeola yupo kimya kwa sababu nimemwambia ukweli. Baada ya kula chakula aoshe vyombo vyake na hakikisha anakuweka vizuri kule jikoni. Kwa hiyo baada ya kumwambia Adeola akaoshe vyombo, na ndio maana sasa hivi muda wa kula hapa jioni amekasirika kweli mtoto wako Adeola. Na baba akawa anamwambia mtoto wake Adeola, Adeola mwanangu, lazima umsikilize mama yako. Baada ya kutoka shule hakikisha unamsaidia mama yako kazi ndogo ndogo hapa ndani, sawa mwanangu Adeola, eh? Lakini Adeola ile akawa anajibu kwa baba, baba, marafiki zangu wote nyumbani kwao wana wafanyakazi wa ndani, sasa inakuwaje baba sisi hapa ndani hatuna mfanyakazi? Baba, mwekeni mfanyakazi hao anafanya hizo kazi za ndani, mimi ni mtoto wa kiume na nawezaje kuosha vyombo kufanya majukumu kama hayo? Da, huwezi kuamini mama yake na Adeola akawa mkali kinoma, anakasirika, anasema kwanza chakula cha jioni no kula, embu toka hapa. Basi kweli dogo Adeola Adeola kaa anafukuzwa sebreni ile anakuja kulala tu huko chumbani. Siku ambayo inafuata bwana mdogo Adeola kaa anaenda shule. Dogo Adeola baada ya kutoka shule, wanafunzi wenzake wanarejea nyumbani, ila dogo Adeola pamoja na marafiki zake wa kiume, huwezi kuamini yeye anacheza michezo tu barabarani, hana hata muda wa kurejea nyumbani. Mida ya jioni ikawa inaingia, mama yake na Adeola akatoka kazini, ile mama anakuja kurejea nyumbani, anashangaa mpaka sasa hivi mtoto wake hajarudi. Ile baadaye mama amekaa, anashangaa mtoto wake Adeola ndio anakuja kurudi sasa hivi, kachelewa kinoma. Kumbe Adeola alikuwa anacheza michezo tu barabarani, na ile mama yake na Adeola akawa analalamika tu, anamkanya kweli mtoto wake Adeola. Adeola amerejea nyumbani majira ya usiku kweli kweli, kachelewa katoka shule. Lakini ndogo Adeola anasema alikuwa anacheza mpira wa miguu na ndio maana amechelewa kurejea shule. Leo Adeola kapigishwa magoti hapa sebreni mpaka baba anakuja kurejea kutokea kazini. Baba anamuuliza Adeola, kama ulikuwa unacheza mpira shule, kwa nini hukumwambia taarifa mama yako mapema kwamba leo Ijumaa utachelewa kurudi kwa sababu utakuwa unacheza mpira shule? Lakini bwana mdogo Adeola akawa anasema samani, hatarudia tena. Siku zikaendelea kusonga mbele. Siku ambayo inafuata bwana mdogo Adeola, huwezi kuamini, katoka shule anaendelea kucheza michezo tu na marafiki zake. Ikawa ni weekend mzee. Leo siku ya Jumamosi, bwana mdogo Adeola kalala kinoma mpaka saa 4 hajaamka. Ile baba anakuja kumwamsha Adeola, huwezi kuamini Adeola ile analopoka tu. Adeola anasema hebu kwanza mwambie msaidizi wangu huyo kitu wa gaili. Dereva, dereva, hebu niendeshe fasta fasta nipeleke kazini. Dogo anaota kama vile ameshakuwa bosi, ana bonge moja la kampuni, anamwomba dereva amwaishe kazini. Ile baba kana mwamsha Adeola. Adeola mpaka sasa hivi saa 5 hujaamka, hujaosha vyombo na wala hujafanya usafi wote ule. Hebu amka Adeola. Dogo Adeola ile akaa anaamka, lakini Adeola anaona kama wazazi wake wanampeleka kinoma. Adeola yani anahisi kama wazazi wake wanamuonea kinoma. Adeola anahisi kama wazazi wake wanampeleka kweli kweli, maskini ya Mungu. Baadaye mama yake na Adeola kana anamwambia Adeola, ukishamaliza kufanya kazi zako za kuosha vyombo hapa jikoni, baba yako anakuita kule sebreni na ana jambo moja la muhimu kweli baba yako anahitaji kukwambia. Kweli bwana mdogo akaa anafanya hivyo. Baada ya kumaliza kazi zake, Adeola akawa anakuja hapa kwa baba, akaitwa. Baba yake na Adeola akaa anampongeza tu mtoto wake kwamba mwanangu Adeola, umekuwa ukifanya vizuri sana shule, kama nilivyokuahidi baba nitakupa zawadi, lakini ukweli mimi baba yako sasa hivi nimegairi, siwezi kukupa ile zawadi ya iPad ambayo nilikuwa nimepanga kukununulia. Ha? Ili dogo Adeola akaa anashangaa tu, baba umegaili kwa nini? Mbona kila kitu mimi hapa ndani nafanya vizuri, shule nafanya vizuri, hapa ndani nafanya kila kitu vizuri baba, naosha vyombo na nafanya kila kitu hapa ndani. Sasa kwa nini baba hutaki kunipa hiyo iPad? Au kwa sababu nimedokoa nyama kule jikoni? Yani mbona mimi nafanya kila kitu vizuri, kwa nini hautaki kunipa iPad? Dogo akawa anapiga makelele kinoma kwa baba, na ile baba akawa anasema unasemaje? Baba kwanza akawa anamgonga kibao bwana mdogo Adeola. Baba amekasirika kinoma, anamuuliza Adeola anawezaje kumjibu vile baba. Baba akamgonga kibao Adeola, na ile Adeola anafukuzwa tu na baba aondoke hapa sebreni. Mama akawa anakuja ila anamtuliza tu baba, sijai kuonaga wanampiga Adeola, inakuwaje leo umempiga? Baba anasema leo Adeola kaniuzi kweli kweli. Yani Adeola anakuwa pandani hana nidhamu kabisa huyu mtoto. Na baadaye bwana mdogo Adeola baada ya kupigwa na baba, ile akana kuja hapa chumbani analala. Dogo anajiambia, baba sikanipiga mimi hapa ndani, najua siku moja nitakuwa mkubwa, nitaenda chuo. Yani baada ya kwenda chuo kikuu wataona kama mimi nitakanyaga hapa ndani, sitakuja kukanyaga tena hapa ndani nikienda chuo kikuu. Lakini baadaye mama akana kuja akana mwambia mwanangu Adeola, Adeola baba yako amekupiga sio kwa sababu anakuchukia. Adeola baba yako amekupiga kwa sababu anakupenda, anataka uone tabia nzuri. Adeola, kitu kimoja ambacho hujui, baba yako anapenda sana kuona unafanya kazi vizuri na unafanya na shuleni unafanya vizuri pia Adeola. Basi ile mama akawa anaondoka. Siku zikaendelea kusonga mbele. Leo bwana mdogo anakuja kuzinduka. Ha? Adeola anakuja kuzinduka, yupo kwenye moja kati ya mjengo wa kifahari. Ila Adeola anashangaa tu, we niko wapi hapa? Na wewe umeniamsha ni nani? Basi panao mama mmoja hivi kamwamsha Adeola. Huyu mama akaa anamuita Oga, Oga we ni bosi wangu Oga, nimekuja kukuamsha kwamba breakfast tayari. We ni bosi wangu Oga. Lakini Adeola ile akaa anashangaa tu. Mara ghafla simu yake inaita. Adeola baada ya kupokea simu akaa anaambiwa, oye uko wapi? Uko wapi familia, tunachelewa kwenye party. Embu njoo huku kwenye party mademu kama wote familia. Adeola ile akaa anasema okay, hamna shida, nakaribia nakuja hivi karibuni. Lakini Adeola ile anashangaa tu kwamba hapa ndani kila kitu ni cha kwangu. Ngoja, kumbe sasa hivi Adeola baada ya kusoma sasa hivi kajipata kinoma na maisha mazuri. Na huyu mama ni mfanyakazi wake hapa ndani. Basi mama alikuwa anamwamsha bosi kwamba bosi breakfast tayari. Lakini Adeola anavyojitazama kwenye kioo, Adeola anajishangaa tu. Adeola anashangaa anaishi maisha kifahari kinoma. Yani kama kuna namna hivi haelewi elewi.
Adeola akawa anamuuliza huyu mpishi, we, kwa hiyo nyumba ni ya kwangu? Mpishi akawa anasema ndio, hapa ndani ni pa kwako na mimi ndio bosi hapa. Mpishi akawa anamwambia ndio, we Adeola ndio bosi hapa. Huwezi kuamini Adeola akawa anaambiwa aende sebreni manake chakula tayari. Adeola kama kuna namna hivi anashangaa, we, hii nyumba ni ya kwangu na we ndio mfanyakazi wangu. Adeola anashangilia kinoma, kapagawa ile kinyama unaambiwa. Yani kama kuna namna hivi haelewi elewi, manake sasa hivi anaishi kwenye bonge moja la mjengo wa kifahari. Da, anasema mjengo ni wa kwangu. Basi huwezi kuamini mpishi akawa anampakulia chakula na ile Adeola akawa anakula chakula anafurahia kinoma. Sasa hivi anaishi bonge moja la maisha ya kifahari. Da, yani Adeola haamini kabisa. Masaa yakaendelea kusonga mbele, Adeola anaendelea kuenjoy hapa mjengoni. Mara ghafla akana kuja mshikaji mmoja hivi jina lake anaitwa Megan. Mshikaji yuko na udada ni mpenzi wake. Basi Adeola akawa anashangaa tu mshikaji kaja na dada mmoja hivi pisikali kinoma, na Megan anasema amekuja kumtembelea Adeola hapa ndani. Basi Adeola akawa anamuuliza Megan, huyo dada vipi, ni mpenzi wako? Mshikaji Megan akawa anasema ndio. Da, ile Adeola akawa anashangaa tu, oya oya familia una demu mkali kinoma. Na ile wakawa wanakuja pande hizi wanapata vinywaji, na baadaye Adeola akawa anakuja kuzungumza na huyu dada. Kama kuna namna hivi Adeola kamkubali kinoma huyu dada, yani kama kuna namna hivi Adeola kapagawa kinoma na huyu dada. Na ile Adeola akawa anabadilishana namba pamoja na huyu dada, yani Adeola kama kuna namna hivi kapagawa kweli na huyu dada kweli. Basi Megan akawa anaondoka na huyu bibia. Baadaye siku zikaendelea kusonga mbele, Adeola ana enjoy kinoma hapa mjengoni. Yani kwanza picha linaanza, Adeola ana akaunti za benki kama zote hapa mjengoni, na Adeola kila chochote kile ambacho anataka hapa mjengoni anakipata. Adeola na mavazi fulani ya kifahari kinoma, yani Adeola hapa mjengoni yeye ana enjoy hadi utamtaka unaambiwa. Siku ambayo inafuata mshikaji wake na Adeola Megan akawa anakuja, ile wanacheza tu game hapa sebreni. Yani bwana mdogo Adeola kuna namna hajui kawaje kawaje tajiri namna hii, manake sasa hivi Adeola ana maisha mazuri kweli, akiwa na jamaa yake ile wanaendelea kucheza game tu, akiwa na jamaa yake ile wanaendelea kuplay video game, wanaenjoy tu hapa sebreni. Baadaye jamaa yake na Adeola akawa anasema, Adeola, hebu toka nje nikuoneshe kitu. Adeola anashangaa hapa mjengoni ana bonge moja la gari ya kifahari. Adeola anashangaa tu, we, hivi mshikaji wangu hivi vitu vyote ni vya kwangu? Jamaa yake Megan huyu mshikaji wake na Adeola anamwambia ndio Adeola, kila kitu hapa mjengoni ni cha kwako, kwa hiyo usishangae, kila kitu ambacho unakiona hapa mjengoni ni cha kwako. Unaambiwa Adeola anafurahia kinyama, yani anamiliki mjengo wa kifahari, alafu na hapa nje ana bonge moja la magari ya kifahari. Ile Adeola akawa anavimba tu, yani Adeola anajidai hadi sio kawaida. Huku upande wa pili kuna dada mmoja hivi kapewa mimba, anasema mimi leo naenda kwa mpenzi wangu. Huyu dada jina lake anaitwa Arike. Dada akawa anafunga safari ile tayari kabisa, anasema naelekea kwa mpenzi wangu, manake dada sasa hivi ana mimba na anakaribia kujifungua. Kwa hiyo dada, hii ni safari ya kuelekea kwa mpenzi wake. Dada Arike akawa anafunga safari mpaka nje kwenye huu mjengo. Dada ana bonge moja la kitumbo cha mimba unaambiwa. Dada Arike akawa anakuja hapa kwenye geti anagonga kweli, manake hapa ndani dada Arike anasema ndio anakaa mpenzi wake. Na kweli baadaye mama Wasafi baada ya kusikia mtu anagonga, mama akawa anakuja kwenye geti anamuuliza bibie, bibie unamtafuta nani? Huwezi kuamini bibie akawa anasema anamtafuta Adeola, manake Adeola ni mpenzi wake kampa mimba. Lakini huyu mama akawa anasema hajapewa taarifa za kumuingiza mtu yoyote ule hapa ndani. Da, basi dada Arike akawa anajikuta anaumia kweli kweli. Kwa hiyo dada Arike lazima akae hapa kwenye geti mpaka aje akutane yeye mwenyewe na Adeola. Dada watu Arike huwezi kuamini kakaa kinoma hapa nje kwenye geti. Ile dada anaumia tu, manake dada anazuiliwa kuingia ndani kwenye mjengo. Dada mpaka akutane na Adeola. Adeola ndio amruhusu huyu dada Arike azame ndani mjengoni. Lakini baadaye dada ambaye anafanya usafi hapa ndani, mama wasafi anakuja kumletea chakula bibi Arike, kwamba bibi Arike amezuiliwa kabisa kuingia ndani. Yani bwana mdogo Adeola amemzuia kabisa bibi Arike kuingia hapa ndani. Maskini ya Mungu, dada Arike anakuja kujikuta analetewa chakula hapa nje kwenye geti. Dada hana msaada wote ule unaambiwa. Da, basi dada Arike akajikuta anaumia kweli kweli akiwa hapa nje kwenye geti. Dada hana kwa kwenda unaambiwa. Na huku ndani kwa bwana mdogo Adeola, dogo anakula bata tu hapa mjengoni, anagonga mawaini tu unaambiwa. Dogo anafurahia hapa mjengoni, anagonga mashampeni tu mpaka baadaye dogo anakuja kustuka hapa ndani sebreni, kagonga mapombe mpaka dogo kazima. Na ile mama wa kazi ndio anakuja kumwamsha mjengoni. Ha? Na ile ndio bwana mdogo Adeola anakuja kuzinduka sasa hivi. Baadaye siku ambayo inafuata, Adeola kana anapigiwa simu na ule mshikaji wake Megan. Megan anakuja kumwambia mshikaji wake Adeola, oya wewe mwanangu, njoo pande hizi huku kuna party, alafu watoto wa kike kama wote. He, na bwana mdogo Adeola anavyopenda hayo mambo, basi taratibu Adeola akana jiandaa anakuja hapa kwenye party.
Adeola anakuja kukutana na mshikaji wake Megan. Basi Megan akawa anamwambia Adeola, "Oe Adeola, jisikie kama vile uko nyumbani. Yaani hapa kwenye party, chochote kile ambacho unahitaji kufanya unaweza kufanya. Yaani ukitaka mademu, ukitaka pombe, yaani hapa ndani ni wewe tu Adeola. Una enjoy jinsi ambavyo unataka." Basi kweli bwana mdogo Adeola akawa anakuja anakutana na ubibie mmoja hivi. Adeola akajikuta anapata pombe na huyu bibie. Adeola anafurahia kinoma na huyu bibie. Basi ubibie akawa anasema, "Adeola vipi? Kama unataka unyama mwingi sema, ile mimi nikuburudisha jinsi ambavyo unataka." Kweli Adeola pamoja na ubibie wakawa wanapandisha pa upande wa juu, huku upande wa chini pati linaendelea. Na huyu dada akawa anamwambia mshikaji Adeola, yani Adeola, leo nataka nikupe buruda fulani hivi ambazo hujawahi kupata. Basi Adeola ile akawa anashangaa tu, manake hivi vitu kama hajawahi. Huyu dada kwanza akawa anaanza ule mchezo, anamnyonya mshikaji Adeola. Adeola ile anapagawa kinoma akiwa hapa juu kwenye pati ile, akawa anapiga makelele tu, oya oya, yani wanangu ni mzuka ile mbaya, unaambiwa. Hi, watu huko kwenye pati wanashangaa tu, huyu vipi? Yani Adeola sasa hivi amekuwa ni mtu wa starehe, na hizi starehe zenyewe mpaka yeye mwenyewe anashangaa, unaambiwa. Watu kwenye pati wanashangaa tu, huyu mbona anapata starehe mpaka anapiga kelele? Lakini mshikaji wake Megan akawa anasema nyie endeleeni na pati, huyu ni mgeni wa vitu hivi. Baadaye bwana mdogo Adeola baada ya kupewa burudani akawa anamsimulia mshikaji wake Megan, oya mwanangu, ule dada kanipa burudani noma, oya kaninyonya ule dada, dada anajua mpaka utamtaka kuda dada deki, yani mimi napenda hivi vitu mpaka sielewi. Na baadaye bwana mdogo Adeola akawa anatoka na ubibia na kuja naye kulala hapa magetoni, ile wanafurahia tu. Siku zikaendelea kusonga mbele. Siku ambayo inafuata hapa mjengoni, mshikaji Adeola akiwa amekaa, wakawa wanaingia maofisa fulani hivi. Basi kuna ofisa mmoja akawa anasema anahitaji kuzungumza na Adeola. Huyu afisa akawa anamwambia Adeola anahitaji pesa. Ile Adeola tajiri anavimba tu kwamba pesa kitu gani? Mi pesa nazo. Huyu afisa akawa anamwambia Adeola ni takriban miezi 15 imepita. Adeola ulikuja pale benki kwetu ukakopa naira milioni 500, lakini mpaka sasa hivi imepita miezi 15 haujarudisha hata 100. Na sisi ni watu wa benki, kwa hiyo tumekuja kudai pesa zetu. Ha? Ile Adeola akawa anashangaa tu, nilikopa naira milioni 500? Watu wa benki akawa anamwambia ndio. Kwa hiyo Adeola kama ameshindwa kulipa, watu wa benki wanakuja kubeba kila kitu hapa ndani. Kumbe Adeola alikuwa na kulabata, hizi pesa zote zilikuwa ni za mkopo. Kabeba naira milioni 500 benki na imepita miezi 15, dogo hajarejesha hata 100, unaambiwa. Watu wa benki wakawa wanamwambia bwana mdogo, hivi karibuni tu atakuja kubeba mali zake zote pamoja na nyumba. Dogo Adeola akawa anakuja kumweleza udemu wake kwamba mbona sielewielewi, watu wa benki wamenipa wiki moja tu kwamba la sivyo watakuja kubeba kila kitu cha kwangu hapa ndani, na mpaka sasa hivi wameshazuia akaunti zangu zote za benki hazifanyi kazi. Ile dogo Adeola huwezi kuamini, anawaza tu atajui afanyaje. Na udada baada ya kusikia hivyo akawa anasema mimi siwezi kuendelea kuwa na wewe Adeola, mimi naondoka. Kweli dada akawa anaondoka. Baada ya udada kuondoka, akawa anakuja ubibia ambaye alikuwa anazuiliwa kabisa kule kwenye geti. Dada kwa sababu ana mimba ya Adeola, dada alikuwa anazuiliwa kabisa kuingia, na sasa hivi dada ameshaingia hapa ndani. Dada ndio ana mimba ya Adeola. Adeola anashangaa udada vipi? Na udada anamwambia Adeola, kwa hiyo Adeola, wewe ulitaka unipe mimba tu afu ukimbia unitelekeze, si ndio? Sasa nimekuja hapa kwako, umenipa mimba afu ukataka kunitelekeza Adeola. Nimekuja hapa kwako nakwambia hapa ndani siondoke. Ile Adeola anashangaa tu, nilikupa mimba? Dada anasema ndio, ulinipa mimba na wakanitelekeza. Yaani sasa hivi Adeola, nimekuja kwako, nitakuganda hapa ndani siondoke. Nakwambia tutakufa pamoja, nitamzaa mtoto, tutamlea pamoja mpaka tutakufa pamoja. Huwezi kuamini, mara ghafla Adeola anaingia chumbani, ili anapigiwa simu na watu wa benki, wanasema wanakuja kubeba mali zao, manake dogo hajarudisha chochote tangu amekopa. Ile Adeola anapagawa tu, yani anachanganyikiwa mpaka aelewe. Watu wa benki wanakuja na wamesema wanataka nyumba yao, yani hawaelewi. Watu wa benki wenyewe wanachotaka ni nyumba yao. Watu wa benki baada ya kuja hapa mjengoni wakawa wanamtimua kabisa mshikaji Adeola aondoke hapa ndani. Yani Adeola aondoke hapa ndani na mabegi yake ya nguo tu, kila kitu Adeola hapa ndani akiache kama kilivyo. Basi na udada mwenye mimba, dada mwenye mimba akasema, Adeola mimi naondoka na wewe, yani kokote kule ambako Adeola unaenda mimi niko na wewe. Na Adeola hajui kabisa kwa kwenda. Da, ile mshikaji Adeola amekamata mabegi hata ajui aende wapi. Na udada mwenye mimba, dada Rika anasema mimi nitakufa na wewe, yani mimi nitakuganda kokote kule ambako unaenda. Lakini bwana mdogo Adeola akawa anasema mimi sina kwa kwenda, hata sijui hapa naenda wapi. Bibi Alika akawa anamwambia hamna shida, nitakupeleka mazingira ambayo mimi nilikuwa naishi. Wewe si hauna kwa kwenda sasa hivi, tutaenda kuishi pamoja mazingira ambayo mimi Arike nilikuwa naishi. Kweli wakawa wanafunga safari, na hii ni safari ya kutembea kwa mguu mpaka mazingira ambayo bibi Arike alikuwa anaishi. Manake hawana nauli kabisa. Adeola akashabebewa kila Kitu na watu wa benki. Yani hapa alipo hana kitu chochote kile. Safari ilikuwa ni ndefu, ile Adeola kachoka, lakini ndio hivyo, Adeola hana namna kabisa, anaendelea kujikongoja. Safari yake inakuja kumleta mpaka hapa nyumbani. Hapa nyumbani ndio anaishi udada Arike. Arike anamwambia Adeola, utaishi na mimi hapa ndani. Ile bwana mdogo Adeola anashangaa tu, geto moja bovu na maisha ni magumu hapa ndani hadi sio poa. Da, lakini dada Arike anamwambia ndio utaishi na mimi hapa ndani. Wewe ulinipa mimba, haujui mimi nilikuwa napitia changamoto gani? Ndio nilikuwa naishi maisha magumu kiasi hiki hapa ndani. Kwa hiyo utaishi na mimi hapa ndani uone ugumu ambao nilikuwa napitia. Majira ya usiku ile mshikaji Adeola amelala, lakini usingizi hauji kabisa. Alikuwa anaishi maisha ya kifahari, mshikaji bonge la tajiri, lakini sasa hivi anaishi maisha hapa magetoni, jamaa usingizi hauji kabisa yani. Na mbaya zaidi udada Arike ana mimba. Dada kana anasema embu lala huko, yani mimba yangu haitaki kabisa mtu ambaye hataki kulala, embu lala. Ile bwana mdogo Adeola akawa analala, lakini analala kimachale kinyama, yani haya mazingira hajaelewa kabisa. Siku ambayo inafuata bwana mdogo Adeola anaamka. Ile Adeola anaamka, huwezi kuamini bibi Arike anamwomba pesa ya matumizi, na ile bwana mdogo hana chochote kile. Dada Arike ile anamwomba tu pesa ya matumizi bwana mdogo Adeola. Ha, ile Adeola anashangaa tu hata haelewi. Dada Arike anamwambia ndio, huwezi kuendelea kukaa hapa ndani kama hauna kazi, lazima ukatafute cha kwanza kazi ya kufanya. Embu nenda kazunguke huko ukatafute kazi. Adeola alikuwa ni bonge moja la tajiri, na udada ambaye alikuwa anamdharau alimtelekeza baada ya kumpa mimba. Dada ndio sasa hivi kampa msaada Adeola na anamwambia Adeola akatafute kazi ya kufanya. Ile Adeola akaa anapita huko mtaani anazunguka tu anaenda kutafuta kazi. Basi akaa anapita ya mazingira haya anaona pana geti, akaona ngoja ajaribu kuomba kazi haya mazingira. Akawa anakutana na huyu dada. Dada akaa anasema hamna shida, nitakupa kazi licha ya kwamba mshahara ni mdogo, lakini nitakupa kazi kweli bwana mdogo. Basi akaa anafurahia kinoma. Adeola akaa anapata kazi, na baada ya kupata kazi baadaye Adeola akaa anarejea nyumbani kanunua hivi vitu. Ila cha ajabu mshikaji Adeola anakuja kurejea hapa nyumbani, anashangaa nguo zake zote ambazo katoka nazo kule tauni, huyu mke wake Arike yupo anaziuza hapa nje kama mtumba. Oya buku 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 mbili nguo isapa, wakati nguo ni za gharama kinoma. Dada Arike anasema ndio, unakaa na hizi nguo wakati hata uvai, sasa hivi tunaishi maisha ya kimaskini tu, hizi nguo mimi nauza. Da, bwana mdogo Adeola anaumia kweli kweli. Huyu Arike vipi huyu? Kwa nini ananifanyia hivi? Huwezi kuamini na hiki kitu kidogo ambacho alikuwa kapata baada ya kufanya kazi, huyu mke wake Arike anamnyang'anya kabisa. Halafu dada Arike ile anakula msosi, baadaye msosi kidogo amebakia ndio anampa mshikaji, na mshikaji baada ya kula msosi anaambiwa aoshe mavyombo. Da, ile mshikaji anashangaa tu, maisha gani haya? Maisha gani ya wakati mimi nilikuwa naishi maisha mazuri tu. Sasa hivi mshikaji anajikuta anapitia maisha magumu kinoma mpaka haelewi. Yaani sasa hivi anajikuta anapitia maisha magumu kinoma mpaka hata mwenyewe haelewi kabisa, yani maisha gani magumu namna hii? Na udada Arike anamfanyisha kazi wa mshikaji, mshikaji anafanyishwa kazi ya padani mpaka mshikaji aamini. Picha linaanza, mshikaji anaambiwa aoshe vyombo. Baada ya kuosha vyombo, mshikaji anaambiwa atwange vitu, na baada ya kutwanga vitu mshikaji anafulishwa miguu hapa ndani. Yani mshikaji anafua nguo za bibie mpaka aelewi. Na baadaye mshikaji anakuja kupewa chakula kidogo tu na huyu dada Arike. Da, jamaa anashangaa tu, anapitia maisha magumu wakati mshikaji alikuwa bonge la tajiri na alikuwa anaishi maisha ya kifahari, maisha ya kula bata tu. Lakini sasa hivi anajikuta anapitia maisha magumu, maisha ya kupelekeshwa na huyu dada mpaka aelewi. Ile jamaa anashangaa tu, Mwenyezi Mungu, nimekosea wapi? Mbona anapitia maisha magumu namna hii? Da, majira ya usiku akawa anaingia, ile mshikaji amelala tu, dada Arike anakuja kumwamsha. Wewe unalala nini? Embu amka huko. Amka huko, mimba yangu haitaki ulale. Embu amka huko niguseguse tumbo. Yaani mshikaji anajikuta anapitia maisha magumu amnaga, anapitia maisha magumu, hajaipitiaga maisha kama haya. Mshikaji anajikuta mbona mpaka anakumbuka ile kipindi cha utotoni, mama yake alivyokuwa anamwambia mshikaji yeye anafanya kazi za pale ndani, yeye analeta tu kiburi. Sasa mateso ambayo anapitia sasa hivi anakuja kuwakumbuka mpaka wazazi wake. Anasema hata bora ningekuwa nawasikiliza wazazi wangu kipindi kile. Walikuwa wanasema ndio na nidhamu, lakini mimi nilikuwa siwasikilizi wazazi wangu. Ona jinsi ambavyo napitia maisha magumu sasa hivi. Yaani huyu mwanamke ananipeleka, napitia maisha magumu, nitakufa kia Mungu hivi. Na pandani mara ghafla mwanamke akawa anamwambia kwanza mshikaji, embu toka. Embu toka, nenda katafute pesa. Manake unalala hapa ndani, unakaa kwangu, umekaa tu hapa ndani umebweteka. Majira ya usiku dada ana kisilani cha mimba, anamtimua tu mshikaji. Huwezi kuamini mshikaji anapita huku mtani majira ya usiku, hata ajue aende wapi, mke wake Arike pale ndani kamtimua. Anapita huku mtani, mshikaji kwanza anakutana na wahuni. Wahuni wakawa wanamkanda ili wanambonda. Adeola anakuja kujikuta Vitasa kama vyote, kapigwa na wahuni hadi sio poa, na anapitia maisha magumu mpaka aelewe, na bado wahuni wamemtembezea vitasa kama vyote. Maskini ya Mungu, Adeola kapigwa mpaka kazimia. Siku ambayo inafuata Adeola anakuja kuzinduka, ili anazinduka na maumivu kinoma, hawai kazini, na ile anakuja hapa kazini, kumbe kachelewa kinoma. Udada ambaye alimpa kazi anamtimua tu kwamba nimekupa kazi jana, hii leo siku ambayo inafuata unanijia mimi kazini saa 5, embu toka hapa, unafanya hii kazi kama kazi ya babako, unakuja kazini saa 5, embu ondoka hapa ndani, sitaki kabisa kukuona. Kumbe Adeola alikuwa kapigwa, na baada ya kupigwa Adeola alikuwa kazima kabisa, ndio maana akachelewa kazini. Lakini huyu mama anamtimua kabisa Adeola, hataki kumuona. Da, maskini ya Mungu, Adeola anajikuta anaumia kinoma. Adeola akaa anafunga safari, na hii ni safari ya kuja kurejea hapa nyumbani. Kumbe hapa nyumbani ambako mpenzi wake na Adeola anaishi, mpenzi wake anadaiwa kodi, hajalipa pesa. Dada Ariki akawa anakabwa kinoma alipe pesa, lakini dada hana pesa, akawa anasema mume wangu anakuja, na mshikaji Adeola ndio akawa anarudi, manake kule kazini katimliwa kazi kafukuzwa. Na anafika hapa nyumbani, Ariki anasema ule mshikaji ndio mume wangu, na ile Adeola akawa anakamatwa alipe pesa ya watu. Adeola anashangaa tu, huyu mshikaji anasema anamdai pesa mke wako hajalipa pesa ya kodi hapa ndani, amesema nikukamate wewe. Adeola akajikuta maskini ya Mungu anaumia kinyama, na huyu mshikaji anampeleka kinoma Adeola, na anasema Adeola, nitakuja kubeba pesa yangu, nisipokukuta na pesa Adeola utaona. Adeola anajikuta sasa hivi anapitia manyanyaso ambayo hajawahi kupitia kabisa. Adeola baadaye akajikuta anawakumbuka wazazi wake. Wazazi wake walikuwa wanamkanya kinoma Adeola awe na tabia nzuri, Adeola awe anafanya majukumu yake kwa nidhamu pale nyumbani. Adeola alikuwa anawachukulia poa tu wazazi wake. Sasa hivi Adeola anasema hata bora ningewasikiliza wazazi wangu zamani. Manake Adeola sasa hivi anapitia maisha magumu mpaka anajuta kwa nini alikuwa wasikilizi wazazi wake. Na Adeola anakumbuka alikuwa anaishi maisha ya kifahari kweli, lakini sasa hivi Adeola amefilisika, amekuwa hana kitu, benki wameshabeba kila kitu cha kwake. Ile Adeola akiwa hapa magetoni kwa bibi Arike, Adeola anawaza tu. Adeola akanaona hapa bora kilichobaki niende kujiua tu, manake sina namna, sikuwasikiliza wazazi wangu nilivyokuwa mtoto mdogo. Sasa hivi laana inanitafuna, najikuta napitia maisha magumu kinoma, kilichobaki bora kwenda kujiua. Adeola akaa anakuja kusimama katikati ya barabara, na kuna hii gari inakuja spidi kinoma, anataka hii gari mgonge ili Adeola afe. Mara ghafla hii gari inavyokuja spidi, Adeola akaa anajikuta anazinduka. Kumbe yote Adeola alikuwa anazinduka bado yuko hapa nyumbani kwa wazazi wake, na Adeola yeye bado ni mdogo tu. Adeola tabia zake hapa ndani huwaga hawasikilizi kabisa wazazi wake. Wazazi wake huwa akimwambia afanye kazi za ndani hapa ndani, Adeola hataki kufanya, anawachukulia poa tu wazazi wake. Leo Adeola kumbe alikuwa anaota. Baada ya ndoto, Adeola akawa anazinduka, anaita wazazi wake. Adeola ile akawa anawaambia wazazi wangu, wazazi wangu, hebu naomba nisameni, nisameni kwa jinsi ambavyo mlikuwa mnaniambia nifanye kazi hapa ndani na mimi nilikuwa nagoma. Wazazi wangu mimi nawapenda kweli. Maana yake ameota ndoto kwa sababu alikuwa wasikilizi wazazi wake. Adeola baada ya kuwa mtu mzima maisha yake yamekuwa ni magumu na Adeola amekuwa anateseka kweli. Ndio maana leo Adeola ile anawaomba tu msamaha wazazi wake kwamba wazazi wangu, hebu samani, samani wazazi wangu, nawapendeni, kila chochote kile ambacho mtasema nifanye hapa ndani nitakuwa nawatii wazazi wangu. Samani wazazi wangu kwa kuwa mtoto ambaye sikuwa na tabia nzuri, naomba mnisamee wazazi wangu. Sasa hivi bwana mdogo Adeola anasema atanyoka kinoma, manake ndoto ambaye kaipata da, bwana mdogo hataki kabisa kupitia yale maisha. Na ile bwana mdogo Adeola akaa anawakumbatia tu wazazi wake, na ile anawaomba tu msamaha wazazi wake na Adeola kwamba Adeola hatazingua tena, Adeola hatafanya tukio baya tena. Sasa hivi Adeola atakuwa ni bwana mdogo mwenye tabia nzuri na atakuwa anawasikiliza wazazi wake vizuri kinoma. Basi ile mara pap maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu. Guys, watu wote ambao tunafanya hizi content za recap hapa YouTube, kuna huyu mshikaji, hii ni akaunti yake ya Facebook. Huyu mshikaji ni mwizi wa content, yani mwizi wa recap zetu. Anachokifanya, katusubscribe watu wote ambao tunafanya recap. Tukitoa recap mpya tu, yeye anazidownload na kwenda kuziweka kwenye akaunti ya Facebook. Wote tunashirikiana kwa pamoja na kuhakikisha tunamshusha huyu mshikaji. Tayari barua ya kumripoti iko tayari. Kwa hiyo cha kufanya, watu wote ambao tunafanya recap nchini Tanzania, tunamripoti wote kwa pamoja, kwa sababu ni mshikaji ambaye anadharau kinyama, afu anajibu jeuli tu ukimtafuta, na bado anaendelea kutumia content zetu kwenye akaunti yake ya Facebook na kule kwenye group la watu wa recap. So naona mada ambazo zinaendelea, kwa hiyo ni swala la muda tu, huyu tunampiga chini, sio muda mrefu. Na kwa watu wote ambao wanaiba recap zetu na kwenda kuzipost Facebook, huyu atakuwa wa mfano na tutaanza kumshughulikia mmoja baada ya mwingine.
Roboti. Movie zako.
Ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari. Maunyama fulani nachanganya na kachumbali, ukishazama